Lydia, Lydia,
Raymond, ni mimi Lydia.
Lydia, ni wewe, ni wewe kweli? Kwa nini uko hapa? Nieleze, kwa nini uko hapa Lydia? Sasa hivi ungetakiwa uwe na mume wako, mkiwa mnafunga ndoa, lakini uko hapa. Umefuata nini? Eh? Umefuata nini hapa? Ama umekuja kunimalizia ili nife haraka? Maana nadhani hutaki kuniona tena katika huu uso wa dunia. Niambie Lydia, umefuata nini hapa hospitali? Niache nife kwa amani tafadhali. Niache, nimechoka Lydia. Lydia. Lydia, niambie, ni lipi ambalo niliwahi kukukosea mimi? Eh? Ni kitu gani niliteleza kwako? Ni kosa gani? Niambie tafadhali. Nijibu Lydia. Au kuna kitu uliwahi kuniomba nikashindwa kukutimizia? Eh? Lydia, licha ya kukutolea kiungo changu cha mwili ili kufanya uendelee kuishi, lakini bado ukashindwa kukumbuka utu wangu Lydia. Eh? Kumbuka Lydia, ile siku ulipokuwa chumba cha wagonjwa mahututi, hakukuwa na ndugu yako hata mmoja ambaye alikuwa tayari kujitolea kiungo kwa ajili yako. Ni mimi pekee ndo nilijua thamani yako kuendelea kuishi Lydia. Nakukumbusha tu Lydia kuwa Raymond alikupenda sana na bado anakupenda. Ndio maana leo hii anakufa kwa ajili ya upendo alionao kwako. Lydia, sikuwahi kukupa zawadi ya nyumba wala gari, lakini nilikupa kitu cha thamani sana kwenye maisha. Niliamua kukupa nusu ya uhai wangu. Nilihatarisha maisha yangu kwa ajili yako. Niligombana na ndugu kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Hebu tazama macho yangu Lydia. Naamini unafahamu wazi jinsi nilivyopitia misukosuko ya kusalitiwa katika mapenzi, ila niliamini Mungu kakuleta wewe ukiwa kama nguzo yangu ya kuegemea, na hapo nikahisi kwamba sitaweza kuanguka tena katika mapenzi. Hivi kwa nini uliamua kubadilika unakuwa kama wale wengine? Lydia, nasubiri nini hapa duniani? Sina tena thamani ya kuishi Lydia. Maisha yangu bila wewe ni sawa na meli, ni sawa na meli ambayo iko angani ama ndege iliyo baharini, iliyo kwenye reli. Yaani ni vitu viwili tofauti. Nakutakia maisha mema na yenye mafanikio. Mlee mwanangu aliye tumboni kwako, na usije ukamwambia chochote kuhusu mimi. Lydia, japo nakufa lakini bado nitaendelea kuishi kiroho na wewe, kwani una kiungo changu mwilini mwako. Lydia, Lydia, ni bora nife, ni bora nife. Sioni thamani tena ya kuendelea kuishi. Lydia, kwa heri, kwa heri Lydia.
Raymond, Raymond, unaongea nini? Naomba fungua macho tafadhali. Usiongee maneno ya kufa. Raymond, kwa nini ulifanya hivyo? Nakuomba japo kidogo uweze kuona machozi yangu kwa mara nyingine. Hebu fungua macho yako uweze kumtazama mwanao aliye tumboni. Anahitaji kuja kupata malezi yako. Tafadhali usife mpenzi wangu. Bado nakupenda sana Raymond. Raymond, umekosea sana. Hata kama nilitakiwa kuolewa na nilikutamkia kuwa sikupendi, sikumaanisha kuwa utoweke duniani mpenzi wangu. Kwa nini? Kwa nini umeyachukulia maneno yangu kama kisu ambacho kimeuchoma moyo wako? Tafadhali Ram, tafadhali amka basi, maana ukifa nitawezaje kumwomba mwanao msamaha kwa kusababisha kifo cha baba? Raymond, amka, amka baba, amka. Ni utani gani huu unanifanyia Raymond? Utani gani huu? Amka jamani, amka, amka. Mimi naweza kufa kwa ajili yako. Naomba nichukue nafasi yako, wewe ubaki, mimi niende. Ram, Ray, Ray, nakuomba tafadhali amka. Usinifanyie hivyo. Ni kweli nimekukosea sana, lakini kwa nini unanilipizia kwa kuondoka duniani? Ramsey, nakuomba amka. Ray, amka, amka jamani, amka. Dokta, dokta tafadhali, dokta, dokta njoo. Asante, asante Mungu. Ray, umefungua macho. Ray wangu jamani, asante Ray, umenisikiliza. Nakuahidi nitakupenda Ray. Naomba tafadhali jikaze, madokta watakufanyia kila aina ya matibabu ili usiondoke Ray. Najua hali yako ni mbaya sana, lakini najua Mungu atasimamia Ray, usiondoke. Asante Mungu, asante Mwenyezi Mungu, asante.
Lydia, Lydia, huna haja ya kunililia mimi, maana kifo changu ndio kitaleta uhuru na furaha katika ndoa yako. Mimi kupona haiwezekani, na hata ikiwezekana basi nitatafuta namna tu ya kufa, maana siwezi kuvumilia tena manyanyaso na usaliti katika mapenzi. Kwa nini kila siku mimi tu ndo nasalitiwa? Lydia, hebu kumbuka ni wanawake wangapi, wanawake wangapi wameniliza kwenye mapenzi kabla ya kukutana na wewe. Sasa naweza kukiri kwamba sijui kupenda, ndio maana nilisalitiwa. Lakini je, hata wewe Lydia, nilikukabidhi nusu ya uhai wangu. Kukukabidhi kiungo changu cha mwili, ina maana sikukupenda?
Ray, jamani Ray wangu, naomba usiseme hivyo. Ray, huwezi kufa hivyo mpenzi wangu. Wewe ndio baba halali wa huyu mtoto aliye tumboni. Tafadhali Ray, naomba uwe mzima. Bila wewe mwanao atateseka sana hapa duniani, na sitaki yatokee hayo. Ray, tafadhali naomba usiondoke. Baki katika maisha yangu, baki duniani Ray. Kwa nini Ray unaamua kunichapa na bakora ambayo inauma sana Ray? Usiende Ray.
Lydia, Lydia, unajisumbua bure. Hata nikibaki duniani nitakuwa nasubiri nini wakati wewe umeolewa tayari? Wewe ndio ulikuwa tumaini langu la pekee, hivyo ni bora nife tu, ila naomba unitunzie vyema mwanangu. Ni hilo tu.
Hapana Ray, hapana. Naomba usifumbe tena macho jamani Ray. Amka baba, amka. Naomba usife ukaniacha mimi peke yangu kwenye hii dunia. Hebu kumbuka ile mipango tuliyoipanga pamoja, zile ahadi zetu. Nani atatimiza endapo utakufa? Ray, usife, nipo tayari kufanya chochote utakacho Ray. Hebu tazama, tazama, nitazame vizuri. Hapa nilipo nimekimbia kanisani kwa ajili yako baada ya kuletewa taarifa hizi na rafiki yako Jackson. Ray, Ray, nimegairi kuolewa. Ray, nimegairi kuolewa kuanzia sasa. Naomba tukaishi mbali na kumlea mtoto wetu. Ray baba, Ray, amka, kwani bado nakupenda sana mpenzi wangu. Amka. Ram, Ram, kumbuka, sio maamuzi yangu Ram. Kumbuka hii ndoa nililazimishwa mimi na wazazi wangu Ram. Hayakuwa matakwa yangu Ram, mimi bado nakupenda. Naomba nielewe. Naomba usiniondoke jamani. Niko tayari tuishi tena pamoja, tutoroke, tuhamie sehemu nyingine mbali kabisa ambayo hatutaonekana, ili tuweze kulea mtoto wetu mimi na wewe, na tuishi kwa furaha. Lakini ukiniacha Ram, nitaishi vipi Ram? Hebu amka mpenzi wangu, amka, amka, bado nakupenda.
Wewe Lydia, kwa nini unataka kunikimbia? Oh, Juma, Raymond. Ray, ni wewe kweli? Umepatwa na nini lakini?